Leo Harmonize ameweza kuongea maneno ambayo kiukweli kabisa ukiwa na akili zako timamu na ukisikiliza haya maneno unaweza kupata uchungu sana kwa mateso ambayo Harmonize anapitia sasa hivi. Hii yote ni jitihada tu ya kurudiana na mwanadada Kajala, mama wa Paula. Leo hii alisema kwamba jana alisema kwamba asingeweza kuendelea kumwandikia Paula ujumbe na nini, lakini leo hii ameamua aandike tena na kuandika maneno yafuatayo. Leo amesema, natamani niweze kupata muda na niweze nikaonana naye kumwomba msamaha. Ana maana kubwa sana katika maisha yangu. Nawaza tu mtoto wangu akianza pata ufahamu zaidi, akisimuliwa ataniuliza, baba, ulichukua hatua gani baada ya kutambua kwamba ulifanya kosa baya? Na mimi natafakari na ninamjibu mwanangu, nitasema kwamba unajua baba yako mimi ni msanii mkubwa sana na nalinda brand. Nilishindwa kumtafuta yeye pamoja na familia yake hata kuwaomba msamaha. Hapana, huyo sio mimi na kamwe siwezi kufanya hivyo. Hata kama haitawezekana kuwa wote tena, ila kumwomba msamaha na kumwambia jinsi ambavyo ninajisikia ni tiba ya maradhi yangu ya mwaka mzima. Isitoshe, kumwomba msamaha Winifrida Kajala Masanja ni sawa na kuwaomba msamaha wanawake wote duniani ambao nakili kabisa na nakili wazi kabisa kwamba niliwakwaza. Tafadhali sana usimweke huyu kijana azidi kujisikia mpweke zaidi. Kajala, naomba unirudie. Hayo ni maneno ya Harmonize ambayo bado anazidi kuandika, na leo hii amefunguka, amesema kwamba mfungo ulianza siku ya juzi na huu ni mfungo wa Ramadhani. Ndugu zetu Waislamu wote wanafanya hivyo, lakini Harmonize amesema kwa situation ambayo anapitia sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kuenda sawa na Waislamu wenzake. Hivyo yeye tangu mfungo uanze hajawahi kufunga, lakini pia anasema pia kesho hawezi kufunga pia kwa sababu ana stress na hana appetite kabisa ya kula na vitu kama hivyo, inakuwa ni ngumu sana kufunga. Atakuwa kama anamkufuru Mungu muda wote, anamwaza Kajala, anatamani sana Kajala amrudie ili aweze kurudi kwenye mfungo. Hayo ndio maneno ya Harmonize ambayo amepata kuandika siku ya leo, na watu wengi wanampa pole Harmonize kwa sababu inaonekana kabisa ni mtu ambaye anapitia shida na anapitia mateso makali sana. Of course, kama ulishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi ukampenda sana mtu lakini baadaye mkaachana na unatamani sana kurudiana naye, lakini yeye anaonekana kama hana muda. Hivyo lazima utajua ile hali ambayo Harmonize anaipitia kwa sasa hivi. Of course, Kajala hatukujua kama ali move on, hatukujua kama alipata mwanaume mwingine, lakini kwa Kajala inaonekana kwamba ni ngumu sana kumsamehe Harmonize. Harmonize tayari juzi kati hapo alikuwa amesha move on, amepata mwanamke mwingine, na kuna vijimaneno, baadhi ya maneno alikuwa na maneno ya kashfa kuhusiana na Kajala. Hivyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize ana deserve kila kitu ambacho anapitia sasa hivi ni matunda ya matendo ambayo alifanya kipindi cha nyuma. Asante sana. Hapo chini naomba uweze ukatoa ushauri kwa Kajala. Unahisi ni vema aweze kumsamehe Harmonize au unahisi ni vema aweze kumove on na kuendelea na maisha yake kawaida? Lakini pia hebu pata nafasi ya kumshauri Harmonize. Unahisi Harmonize afanyaje kama nyewe wanawake, Harmonize afanyaje haswa ili aweze kumpata Kajala au amove on kabisa na mwanamke mwingine ili asipate maumivu ambayo anapitia sasa hivi? Asante sana. Anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.